Araje.
Naam mama. Shikamoo.
Marhaba mwanangu, umeamkaje?
Nimeamka salama, namshukuru Mungu.
Vipi, mbona mapema?
Mama, ile kampuni ambayo nilipeleka maombi ya kazi kwa muda mrefu. Leo bosi wao amenipigia simu. Yeye mwenyewe akanipigia simu kaniambia niende sasa hivi haraka iwezekanavyo.
Wewe.
Maana naona nimeamka mputa mputa hapa. Nielekee huko kwanza.
Kwa hiyo wamekutafuta wenyewe.
Yeah.
Asante Mungu. Nilishakwambia mwanangu, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Hivyo basi mwanangu, mtangulize Mungu kwa kila hatua. Araje, najua mwanangu kweli una hamu ya kwenda kusikiliza kitu gani unaitiwa, na pia una kiu ya kuambiwa uanze kazi mara moja, lakini muonekano wako mwanangu ndio interview ya kwanza. Sasa ukienda hivyo utaonekana kama kibaka fulani. Hebu rudi kanyoshe hata mara moja tu.
Mimi naona hapa tu niko sawa mamangu, kwa sababu nimetafuta pasi huko ndani siiona hata mamangu, sio hata ameweka wapi. Kwa hiyo nikasema nisichelewe, nisije nikakuta mwana si wangu. Lakini mama sio mbaya sana, itaenda kunyokia tu hata huko kwenye daradara mbele kwa mbele.
Nakuombea kila la heri mwanangu.
Basi sawa mama, mimi ngoja niwahi nikuache. Nashukuru.
Majibu yakawe mazuri. Sawa.
Sawa.
Na wewe pia tia nia, endelea kumuomba Mungu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Safari njema.
Mimi nikuache.
Haya.
Tarajia yule.
Yes boss.
Rajay, mbona vitu ulivyokuwa navyo uendani navyo kabisa? Kwa sababu gani nasema hivyo? Sifa zako zipo vizuri sana, na mtu kama wewe tunamhitaji katika kampuni yetu, na imani kuna sehemu ataweza kutufikisha, lakini appearance yako, jinsi ulivyo, uendani kabisa na hizi CV. Afu brother, nakufundisha kitu kingine, ukienda kuomba kazi kwenye kampuni yoyote ile, jaribu basi hata CV zako kuziweka kwenye sehemu nzuri. Huwezi ukaziweka kwenye bahasha kama ambayo imechanika. Bahasha ni 200 tu, ina maana mpaka kufika hapo umeshindwa kupata shilingi 200 ya kununulia bahasha na kuweka CV zako.
Kwanza kabisa nianze na kuomba radhi bosi wangu. Samahani sana. Ni muda mrefu sana ambao niko nyumbani. Nimekaa nyumbani muda mrefu sana na nimejaribu kutafuta kazi kampuni tofauti tofauti na sikuweza kufanikiwa kupata. Kwa hiyo CV zangu zilibaki tu ndani. Na mpaka unaona kufikia katika hali kama hii hapo. Ulivyonipigia simu tu, yaani nilichofanya mimi ni kuangalia CV zangu kama ziko salama tu na kujiandaa na kuweza kufika mpaka hapa.
Sawa, usijali, unajua sisi ambao tumetoka kwenye familia za kimaskini tunaelewa hizo hali. Ndio maana ni sawa kama umegafilika na haraka ambayo imekufanya utoke nyumbani na kuwahi kufika hapa. Ila nikupe hongera, sifa zako zipo vizuri sana, ila naomba uende kwa sababu muda unazidi kwenda, lakini nitakupigia simu ili mradi kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa?
Sawa, mimi nashukuru sana bosi wangu. Na nikuondoe tu wasiwasi na nikutoe shaka kwamba nitakapoipata hii kazi, mimi nitahakikisha nifanye kazi kwa ufasaha wa hali ya juu sana na kwa kiwango cha pekee kabisa, kwa sababu nimekaa muda mrefu sana sina kazi na nipo tu nyumbani na majukumu yote yananiangalia mimi. Kwa hiyo nitakapoipata hii kazi na kuhakikishia kabisa nitaifanya kwa ubora wa hali ya juu sana.
Basi sawa, limeisha hilo, karibu.
Sawa.
Sawa.
Lakini pia na kazi nitaanza lini bosi wangu?
Okay, nakupigia simu usijali. Ukifika nakupigia simu uje lini, uje na vitu gani ili mradi kila kitu kiwe sawa.
Basi sawa. Asante sana kiongozi.
Ah, kaka, hongera sana. Maana hatua ambayo uliofikia, hata mimi pia natamani kufikia hiyo hatua.
Ndio.
Umejitahidi mno.
Yeah.
Unaweza mafremu, mabaa, halikadhalika hapa sehemu pia umechagua sehemu nzuri sana.
Yeah. Najua lazima tuishi.
Inatakiwa tuishi kama binadamu wanavyotakiwa kuishi. Sio kama yale maisha hivi hivi hivi. Sasa hivi unaona nimebadilika. Na hapa bado. Awamu nyingine ukija unakuta nishabadilisha tena, nimetengeneza vitu vingine vizuri zaidi na hivyo ulivyoviona.
Ah, kabisa.
Nimejipanga.
Safi sana kaka. Ah, kwa mimi pia natamani kupata eneo kama hili. Safi sana kaka.
Na sio tunachelewa nini yani? Oya. Usaraje?
Ya, ni kama yeye. Unamkumbuka vizuri?
Nimesoma naye shule kumfahamu.
Basi mwite.
Walaje? Alaje? Njoo bana. Se, kabadilika.
Kabadilika sana. Anatia huruma.
Ale, kama kawaida ndugu.
Vipi? Uko poa?
Kama kawaida.
Fresh.
Fresh kabisa. Boni.
Ase.
Mambo vipi kaka?
Kama kawaida.
Uko poa kabisa?
Niko poa sana mshukuru.
Ehe, wapi hiyo? Naona tena mihangaiko na makaratasi mkononi.
Kama kawaida, unajua ni muda mrefu sana nipo nyumbani na sina kazi yoyote. Kwa hiyo leo asubuhi nimepigiwa simu na ile kampuni ambayo nilipeleka maombi ya kazi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amesaidia nimeweza kupata kazi.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Fuata kubwa tunavyokuelekeza. Utapata maisha mazuri zaidi ya wewe unayohangaikia hapo. Hivi kwa muonekano wako huo na jinsi ulivyo, hautakiwi kufanya kazi serikalini au kwenye makampuni ya watu. Kuna serikali ambayo tunaifanyia sisi kazi, ambayo ukija wewe unapata mafanikio zaidi. Afu chap chap. Si unaelewa?
Lakini ndugu zangu, nyie wote mimi na nyie ni kitu kimoja, lakini naona wenzangu mmebadilika tu ghafla. Yaani ni siku sio nyingi mmebadilika ghafla, mnaishi maisha mazuri, mtembelea magari, mna majumba. Ha? Nini siri ya mafanikio labda?
Kwa sababu sasa hivi sisi na wewe sio kitu kimoja. Tuko tofauti na wewe. Msikilize hapa atakupa kodi.
RJ, unapoona hapa tulipo ni sehemu ya mshikaji. Kapambana mpaka kufikia hatua na akaweza. Uthubutu katika moyo wako, hata wewe pia unaweza ukaweza. Sawa. Kikubwa tu tayarisha wako akili uwe tayari, moyo wako pia uwe tayari, unafanikiwa. Jiulize, je, wewe uko tayari? Kama uko tayari basi nifuate mimi. Kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Boni, ni njia gani hiyo ambayo naweza nikapata mafanikio kwa urahisi bila kufanya kazi?
Njia rahisi tu, fuata sheria na masharti ambayo utayopewa. Ukifanikisha haya, kila kitu kimeisha.
Ongea na wakubwa RJ, utafanikisha.
Basi sawa, asanteni sana ndugu zangu. Mimi nilikuwa naelekea nyumbani na sasa hivi namuwahi mama kule. Kama unavyojua mama namuacha peke yake, kwa hiyo naomba niwahi kwanza.
Kwa bado umekuwa kama mtoto wa mama, si ndio? Hauna maamuzi.
Mama yako mgonjwa?
Hapana, yuko sawa, lakini tutawasiliana sasa.
Sawa. Sawa.
RJ, changamkia kazi baba.
Umeshakuwa tena mtoto wa mama. Sana. Ehe. Basi tembeza na kule vingine basi.
Wewe muonyeshe bana.
Ah. Ni pazuri sana kaka.
Ehe, mwanangu niambie. Za huko utokako?
Namshukuru Mungu salama kabisa mama.
Mambo yameendaje?
Nimefika pale, nimeonana na bosi na nimeongea naye vizuri kabisa. Lakini pia akanisifia sana. Na kumbe kwenye ofisi yake alikuwa anahitaji mtu kama mimi. Kwa hiyo imekuwa kama bahati. Nimeenda nimeongea naye vizuri kabisa. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa na ameniambia kuanzia muda huu hapa jinsi tunavyoongea, muda wote anaweza kanipigia simu niende nikaanze kazi.
Wewe. Kwa hiyo mwanangu ameona kabisa CV zako zinahitaji wewe ufanye kazi kwenye ofisi yao. Asante Mungu. Nimeshakwambia Rajei mwanangu, hutakiwi kukata tamaa. Kila ukikaa, mama, nimemaliza chuo muda mrefu, mama wenzangu wanaajiriwa, mimi sipati ajira, mama hivi. Nikakwambia mwanangu, kuwa na subra. Haya, umeona sasa kwamba Hizo CV zako hizo zina ubora wa wewe kufanya kazi kwenye ofisi zao. Walikuwa wanahitaji mtu mwenye uwaredi kama wewe. Yote hayo ni wakati wa Mungu. Ukishakuwa sahihi, kila kitu mwanangu kinakuwa sawa. Sasa basi, endapo mwanangu utaenda kufanikiwa, usiende kuishi pale kwa kuingiwa na tamaa. Kwamba sasa nimepata kazi niangalie magendo, nipige magendo ili nipate hela kwa uharaka. Mwanangu, kazi utaikosa. Fata kilicho kupeleka pale. Na wakati huu sasa ndio kuzidisha ibada, kwamba yale majibu yaje kwa uharaka uweze kuitwa kazini. Sawa?
Mimi nimekuelewa sana mamangu. Lakini pia nikuondoe wasiwasi na mashaka pia. Mimi nitakapoipata hii kazi, nitahakikisha naifanya kwa ufasihi wa hali ya juu kabisa. Nitatumia hata muda wangu wa ziada ili mradi tu kila kitu kiende sawa pale kwenye ofisi. Ili mradi tu tubadilishe maisha ya hapa nyumbani mamangu.
Nimekulea mwenyewe. Sio mtu wa tamaa, sio mtu wa magendo, lakini vijana huwa wanabadilika. Na ndio maana mimi ombi langu kila siku, mwanangu usibadilike. Sawa?
Vipi lakini hapa nyumbani mshindaji?
Mimi niko salama. Chakula kipo tayari, ila naenda kuchukua mkaa nianze mapishi mapishi ya jioni.
Basi sawa mama, mimi nipo ndani.
Sawa. Asante.
Habari za asubuhi kaka.
Safi, vipi?
Umeamka salama?
Oh, mbona asubuhi sana?
Huu ni ujio wako. Jana Malkia amekasirika sana
Amekasirishwa na nini labda?
kwa kutokuwepo katika kikao. Na unalijua hilo. Balaa lake ni zito mno.
Ni kweli. Jana nilikuwa nimelewa sana. Hivyo nilisahau kama kulikuwepo na kikao. Kwa hiyo nikashindwa kufika. Kwani kuna kipi kilichoendelea kwenye kikao?
Bwana Allen, kuna makosa tayari ushayafanya mpaka hapo. Malkia amekupa adhabu kubwa sana. Na ukishindwa kufanya ndani ya masaa 24, kitakacho kukuta mimi sipo. Adhabu ya kwanza aliyotoa, utafute damu ya albino ambaye awe mwanamke au awe mwanaume. Na ukishindwa kupata damu ya albino ndani ya masaa 24, balaa lake litakuwa zito sana. Na unalijua hilo.
Okay bwana. Najua nachofikiria hapa namna gani nitapata hizo damu. Na ukiangalia mimi sina uwezekano mkubwa sana, sina njia kubwa nyingi kama ninyi ambao mmenitangulia kwenye ile kampuni.
Bwana Allen, Allen Gamba. Nisikize kitu kimoja ndugu yangu. Makosa umeanzisha wewe mwenyewe na msaada utatoka kwako wewe mwenyewe. Jisaidie, utakusaidia. Mimi na jambo moja tu la kusaidia wewe. Mtafute Bwana Brown ndio anaweza kukusaidia. Kama huwezi kumtafuta Brown na kumwelezea shida yako, kaka, usije ukanishirikisha kwa chochote kile. Acha nikutakie siku njema.
Mama. Mama.
Niambie mwanangu.
Nakutafuta huko kote ndani sikuoni. Kumbe umekaa huko.
Nimeamua tu mwanangu nitoke hapa nje kidogo hata niangalie hali ya hewa, maana sielewi. Kichwa kimejaa, sijui pa kuanzia hata pa kumalizia.
Na vipi? Mbona una mawazo sana hivi?
Mwanangu, nitaachaje kuwa na mawazo? Eh? Nachukua mzigo mwanangu wa biashara, naenda kutoa hela kesh, naingia mtaani nakopesha, ulipo kwa wakati. Mwisho wa siku pesa unakula mtaji mpaka faida. Yaani natamani nipate hata frame niweke vitu vyangu hapo, mteja aje awe ana hela yake keshi anunue. Kuliko mwanangu naenda kuchukua mzigo wa madera, natoa hela kesh, nakuja mtaani nakopesha alafu silipi kwa wakati. Hii ni biashara gani sasa?
Unachopewa ni kidogo, umeingiza kwenye chakula, umeingiza kwenye masuala ya umeme, unajikuta nakula mtaji paka na faida yote. Kiukweli kinanisikitisha hicho kitu kwa kweli.
Pole mamangu. Hizo ndo changamoto za biashara, kwa sababu hakuna biashara ambayo inakosa changamoto. Kwa kila biashara ina changamoto zake. Kwa hiyo usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Tatizo wanawake hatupendani, hatunyanyuani. Mwanamke mwenzio anafanya biashara, msapoti. Wewe unachukua kitu cha mtu kweli, unaishi nacho mwaka hujamlipa, na nguo ushaivaa imechakaa, huko tutasonga mbele kweli kama sio kukandamizana?
Usijali mamangu, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini pia nilikuwa nakutafuta, nataka nikuage mama.
Naenda wapi?
Mimi nataka kutoka leo. Nahitaji kwenda kuingia mtaani huko. Nyumba hadi nyumba, popote pale nitakapopata kazi mamangu. Nitafute kazi hata za mtaani huko nifanye, kwa sababu nimechoka kukaa hapa nyumbani. Ni muda mrefu sana mimi nipo nyumbani hapa na kutegemea wewe kwa kila kitu. Kuna vitu vingine natakiwa na mimi wewe ndo nitegemee mimi. Sio kila kitu tu mimi nikutegemee wewe, kila kitu tu, kila kitu. Nitazeekea sasa hapa mama, kila kitu nakutegemea wewe.
Arajei mwanangu, hebu kuwa na subra. Ndio kwanza mwanangu umeambiwa utapigiwa simu baada ya kupeleka zile CV. Hata mwezi haujaisha tayari umeshaanza kukata tamaa.
Mama, mimi sio kwamba nimekata tamaa. Lakini mimi mwanao ni mzima kabisa. Mikono ninayo, miguu ninayo, nguvu ninazo za kutosha. Naendeleaje kukaa ndani na hali ya kuwa mimi nina nguvu? Na ndio maana leo nimeona bora nitoke nikazunguke mtaani huko, kazi yoyote nitakayopata mimi nitafanya ili mradi nipate pesa za kukidhi mahitaji madogo madogo hapa nyumbani. Huku nikisubiria hiyo simu kutoka kwa boss kwenye kampuni.
Hizo kazi za mtaani nazo pia mwanangu zina changamoto zake. Kazi za mtaani mwanangu, pasipo kujuana na mtu huwezi pia kupata hiyo kazi. Nani anakujua Rajei wewe? Yupi atakaye kupa kazi? Hata huko kwenye kufyatulisha matofali pia kuna watu kule wanajuana. Haya, wewe unaenda kutafutia wapi? Halafu hofu yangu mwanangu, ukishaingia mtaani ndio mwanzo wa kuwa na makundi. Utasikia hili, utasikia lile, mwisho wa siku mwanangu utaona kweli maisha ndio haya, mnaenda kufanya uhalifu huko ili mradi tu upate pesa. Sitaki mwanangu kukupoteza. Hebu baki hapa ndani usubirie hizo simu ambazo umeambiwa utapigiwa. Mbona ni wakati wa kusubiri tu, na Mungu naye pia si anakuona mwanangu.
Mama, yani kuhusu kuingia kwenye makundi, hilo ondoa wasiwasi kabisa. Mimi sina tabia hizo. Na kingine, mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Kwa hiyo nimechoka kukaa hapa nyumbani mama kila siku. Nahitaji kutoka leo nikatafute kazi. Kwa hiyo naomba ruksa yako mamangu. Mimi nitafanya kazi, chochote nitachokipata, nikipata, nikikosa basi nitarudi nyumbani. Kwa hiyo ondoa wasiwasi kabisa kuhusu hilo.
Haya, kama umeamua hivyo. Lakini vijana sasa hivi wengi wanaharibika kwa sababu ya tamaa, kwa sababu hawataki kuwa na subra, hawataki kusubiri wakati wa Mungu, wanataka kupata mafanikio ya haraka haraka, wanaenda kujiingiza kwenye makundi ya ajabu ajabu. Sasa kama mwanangu umenitoa hofu, basi na ikawe hivyo.
Basi sawa mama, mimi ngoja nikuache, lakini punguza mawazo.
Haina shida mwanangu.
Nakupenda mamangu. Ngoja mimi nikuache.
Sawa, uwe makini.
Ah, sawa.
Unajua, kwanza kutoka nje kuongea na wewe hapa nimekuheshimu sana. Kwa sababu ndani nina kazi nyingi sana za kufanya. Toka tumefika hapa na kuona umekaa kimya tu. Hebu naomba uniambie, kitu gani unataka kuzungumza na mimi?
Ni kweli kaka. Toka nimekuja hapa nimekaa muda mrefu sana kimya. Na kuna wakati najaribu kujifikirisha namna gani unaweza kunisaidia ile janga ambalo niko nalo. Lakini naamini kwa utakuwa unatambua ambacho kimenikuta mimi. Na nimekuja hapa kwa sababu unisaidie wewe. Wewe ndio mtu wa pekee ambaye unaweza ukanisaidia ukaniokoa mimi katika hili swala nililonalo. Nifuata msaada wako kaka, naomba unisaidie.
Sikia nikwambie Allen. Unajua siku zote wanasema kutenda kosa sio kosa. Kosa kurudia kosa. Ila wewe umefanya makusudi. Yaani kuna muda mwingine unafanya kitu kwa makusudi. Unajua kabisa ratiba zetu za vikao ni lini na lini.
Na hiki kitu tunachokifanya ndio kinatubadilishia sisi maisha. Kimetutoa kwenye umaskini na kimetupeleka kwenye utajiri. Kwa nini tusifuate sasa principles zake? Halafu leo unanifuata Bwana Brown, naomba unisaidie. Why?
Kaka, ndio maana nikatanguliza kusema kwamba sisi ni binadamu. Na siku zote binadamu hatuwezi tukawa sahihi kila siku. Tambua kwamba hakuna njia ambayo haina kona. Mimi ni mwanadamu mwenzio, nimekosea, naomba unisaidie. Basi usifanye kama kosa langu ni moja ya dhambi ambayo nimefanya sana katika miliki na katika maisha yako wewe. Wewe ndio mtu wa kunisaidia, naomba unisaidie.
Ni sawa unachokizungumza. Unajitahidi sana kuomba msaada kutoka kwangu. Na mimi kuna muda naweza kukusaidia. Lakini wanasema siku zote hakuna kitu cha bure duniani. Na ndio maana sisi toka tumeingia kwenye hichi chama tumejaribu kufanya kila aina ya kafara ili mradi maisha yetu yabadilike. Vipi na mimi nitawezaje kukusaidia bure bila kitu chochote kile kwenye maisha yangu? Ila nahitaji kitu kimoja kutoka kwako.
Sawa, kitu gani?
Nahitaji kulala na mwanamke wako ndoa siku 3. Na mimi nitaweza kusaidia jambo lako.
Karibu. Karibu.
Asante. Habari yako mama?
Salama, nikusaidie nini?
Samahani, mimi naitwa Rajabu, na kwa kifupi naitwa RJ. Na nimetokea mtaa wa nyuma huko, nilikuwa najaribu kuzunguka baadhi ya mitaa nyumba hadi nyumba kwenda kutafuta kazi. Kwa hiyo nimefika na hapa kwako. Lengo na madhumuni ndio nileta hapa ni kutafuta kazi. Kwa hiyo na nimeona kwako hapo kuna garden. Mimi pia ni mtaalamu wa garden, au hata kama sio garden basi kama kuna kazi zozote huko ndani mimi naweza kufanya. Niko tayari kabisa kwa kazi.
Wewe unataka kazi?
Yes ma'am.
Mbona wewe ni kijana smart tu au umeshindwa kujiendesha na maisha yako?
Hapana, napitia maisha magumu sana, hususan mimi na mama yangu. Kwa hiyo na nimesoma pia, lakini kupata kazi imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo nipo tu mtaani mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nimeona kuliko kuendelea kukaa mtaani, ni bora nitoke nitafute kazi ili niweze kujitegemea.
Okay, anyway, sio biashara zangu. Na kazi humu ndani itanisaidia. Ndio.
Kwa hiyo naanza na ndani.
Yeah.
Kaka vipi? Mbona uko hai hai? Uko juu juu kama moto wa kifua. Una shida gani ndugu yangu? Afu pia unalia. Nini shida?
Unajua alisema kwamba ukimwona mtu mzima analia jua kuna jambo limemkuta. Nilikutana na Brown, nilienda kwake kumwelezea changamoto iliyonikuta. Kama ulivyonishauri ndio alikubali kunisaidia. Lakini sharti alilonipatia ni kubwa sana. Angeongelea masuala ya pesa mengi mpatie yoyote ile anayotaka yeye. Sharti lake alilosema ni moja tu ambalo mimi ni gumu sana kulitekeleza. Sasa nikubali sharti lake au nipuuzie nitoke kwenye kichama?
Najua nikitoka kwenye kichama atakao nikuta ndo kama hivyo.
Sasa kama unazungazunga mimi nakuwa hata sikuelewi. Wewe unaenda moja kwa moja katika point. Kakwambia nini Brown mpaka unafikia hatua hiyo ya kuwa na majonzi ndani yake?
Ili anisaidie, anataka alale na mke wangu wa ndoa ndani ya siku 3. Kaka, ungekuwa ungeweza.
Sawa kaka, nimekuelewa vizuri sana. Sasa inabidi hapo uchague mwenyewe. Na unajua pia kutoka ni ngumu sana. Hauwezi kutoka katika sehemu mpaka ufikie lengo lako. Si mnafahamu vizuri? Mbona Brown amekwambia jambo dogo sana hapo, ni jambo rahisi hilo. Sasa wewe kulala na mke wako siku 3 tu, unapagawa kiasi hiko. Je, kikwambia kitu kingine ungefanya?
Kwani kaka, unadhani jambo jepesi sana kugundua kuwa mwanamke wako anaenda kulala na mwanaume mwingine afu ukachukulia sawa tu? Huwa tunavumilia kama akikuchiti wewe bila kujua, ila sio unajua kabisa moja kwa moja kwamba anaenda kulala. Kaka, inauma ujue.
Bwana Allen, angalia mshale wa saa. Mwenye maamuzi ni wewe. Kufa au kumwacha mkeo. Na vile vile hata mke wako akilala na Brown sio kama wewe unaona. Wala uoni. Unamwacha afu unafanya shughuli zako zingine. Shida iko wapi hapo? Acha ujinga wewe. Maisha ya leo ndio maisha mazuri kuliko hata maisha ya kesho. Na hakuna mtu yote ambaye anayetambua kesho yake iko vipi. Okay? Ah, Bwana Allen.
Madam, tayari kazi yako nimeshamaliza. Nadhani kila kitu kiko sawa, hata kama ukikagua kote uko tayari nimeshafanya.
Sawa, hamna shida. Hivi uliniambia unaishi wapi?
Naishi mtaa wa nyuma tu hapo.
Oh, okay. Sawa, unipa haya.
Madam, hizi zote za kwangu?
Sasa mbona kama una kitu cha ajabu? Umefanya kazi kubwa sana, so inabidi upate haki yako.
Basi sawa. Nashukuru sana madam, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amina, akubariki pia na wewe.
Asante sana. Basi mimi ngoja nikuache madam.
Sawa.
Kwaheri eh? Hello? Hapana, mimi mama yangu nimemwacha nyumbani na yupo nyumbani mpaka dakika hii hapa. Ah, sawa, sawa, haina shida, nafika hapo sasa hivi. Ah, sawa.
Habari yako dokta?
Safi tu, habari?
Salama. Samani, nimepigiwa simu nimeambiwa mamangu ni mgonjwa sana na yuko hapa kwenye hospitali hii hapa.
Okay. Oh, RJ.
Yeah.
Sasa mama yako amepatwa na shida kidogo. Na hii imempelekea kupata shock. Na hii yote inachangia na kutokana na msongo wa mawazo. Lakini pia nikupe pole sana kwa sababu mama yako amepatwa na maradhi ya moyo mkubwa. Kwenye hospitali yetu tunaweza kulisolve tatizo hilo kwa sababu ni tatizo dogo sana. Sisi hospitali yetu ni kubwa na hospitali yetu ni international. Ila tatizo hili linagharimu kiasi takriban ya 3,500,000.
Dokta, lakini mbona imekuwa ghafla sana hivyo? Mama yangu mimi nimemwacha nyumbani na mama yangu ni mzima kabisa. Yaani ghafla tu anaumwa, yani ghafla tu milioni sijui ngapi. Mbona sikuelewi dokta?
RJ, matatizo yameumbiwa binadamu na hayana muda wala saa wala wakati. Hivyo maradhi yakiamua kuja yanakuja wakati wowote ule, na ndio maana hospitali zipo kwa ajili yetu. Sina mengi, wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa upambane kwa sababu hata mama yako anafikiria wewe ni kijana wa kiume wa pekee ambaye anakutegemea katika maisha yake. Hivyo fanya haraka sana, maana unajua kadri unavyozidi kukaa na bili pia inapanda. Binti.
Dokta. Dokta. Halo Boni.
RJ, mimi najua una matatizo makubwa sana. Na mimi pia niko tayari kukusaidia.
Mimi mbona niko poa ndugu yangu? Mimi niko fresh kabisa. Yaani niko poa kabisa hata usiwaze.
Nisikilize RJ. Sisi sote ni watu wazima na tuna akili timamu kabisa. Mimi najua mama yako yuko hospitali kwa sasa hivi na anaumwa sana. Iko hivi. Njoo nyumbani kwangu sasa hivi nikupeleke sehemu ambao utatatua shida zako zote kwa haraka zaidi na bila pingamizi la aina yoyote ile, kwa masharti madogo tu.
Boni, wewe umejuaje kama mamangu anaumwa na umejuaje kama yupo hospitali mpaka?
RJ, welcome to join. RJ, utakuja tu.
Mkuu, samahani kwa kuchelewa.
Kwa wakati mwingine hili jambo sije likajirudia tena.
Sawa mkuu.
Richard.
Naam mkuu.
Kwa nini umeshindwa kufanya kazi niliyokupatia?
Nisamehe mkuu.
Kwa sasa sina msamaha na wewe. Nakupa adhabu. Utakuwa kipofu.
Yule mtu ni huyu hapa huyu, tayari nishaongea naye kila kitu. Na tumekubaliana kufika mpaka hapa tulipo.
Naamini umeambiwa kila kitu.
Hapana. Hapana, mimi siko tayari kabisa. Siko tayari kufanya hiyo kazi. Siko tayari, niko tayari kufanya kazi yoyote lakini sio kazi hii.
Wewe vipi wewe? Wewe mbona kuna tabia za ajabu tena? Eh? Tumekubaliana na mimi wewe kila kitu mpaka tukafika hapa. Kwa nini sasa unanikataa? Unataka kunitia mimi matatizoni, si ndio? Eh? Tumeongea mangapi kule kuhusu wewe? Sasa unanikataa kwa sababu gani? Unataka kunitia mimi matatizoni, si ndio?
Ya mkuu. Nimeongea naye kila kitu na tumekubaliana mpaka hapa tulipo. Nashangaa tu anageuka.
Hapana, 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 mimi siko tayari. Niko tayari kufanya kazi yoyote lakini sio kazi hii. Hapana.
Samahani mkuu kwa kumleta mtu ambaye sio sahihi.
Usijali, lakini kwa wakati mwingine usije kurudia.
Sawa mkuu.
Simama juu.